Barabara ya taifa Kivu ya Kusini. Hii ni ya kutoka Uvira kwenda Fizi. Hapa I say. Naam, kwa vile ambavyo nilikwambia kuhusiana na hii barabara yetu nambari 5 ya taifa imeharibika kiasi kikubwa, inavunjika vunjika mpaka unaona mashimo mashimo. Sasa kuna watu ambao wako wanajitolea wao kuanza kutengeneza na kukarabati yale mashimo. Niko na ndugu yangu hapa, tunaweza kusogea sogea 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 pembeni kidogo. Huyu hapa ndio mmoja kati ya wale ambao wako wanafanya hizi kazi hapa. Jambo ndugu.
Jambo kaka, mimi naitwa Jack.
Unaitwa nani kwa majina? Jack. Huoni kama mnapokuwa mnajaza udongo hivi mnaendelea kuiharibu barabara, na uzingatia hii ni barabara ya taifa, serikali ndio inahusika na kutengeneza hii. Kwa nini nyinyi mnafanya hivi?
Kufanya hivi, tunaona hapo kuna haribika. Juzi gari lilitaka kuanguka, tukaona atake warasta gari hawezi kaangukia ndani ya kijiji, na tunaona na tuna nguvu ya kuweza kusawanyisha ule udongo hapo, na watu wanapita kama kawaida.
Ina maana amwatozi watu wala kitu.
Hatutozi watu.
Naona kuna kijana kule yuko anasimamisha pikipiki.
Akiwasimamisha ule kijana anawaambia wenzake mtupatie fege, kama kuna fege basi, kama hakuna
Unaona?
Hamna, wanaenda.
anajendea zake.
Kwa hiyo sio lazima kwamba mtu alipe.
Sio lazima, sio kulazimisha.
Lakini mbona ile kamba ya sekteri kule juu watu wanalazimishwa na wanalipa pesa?
Na sisi ni marasta. Marasta kama kawaida ni one peace, peace and love.
Peace and love. Ewane ndio hivyo, marastamani ndio hivyo. Wao wanajitolea tu kutengeneza hii. Niko na kamanda pia, kamanda ndio anaangalia sijui ni ulinzi.
Amesimama tu akiangalia.
Jambo ndugu.
Jambo.
Salama.
Salama. Na mimi nasimama hapa na mimi ni président wa rasta, mimi naona barasta biko wanatumika kazi na mimi siwezi sema nikose mwile kazi, njo tunasaidiana mkazi.
Ila kuna wanajeshi wenzako mbona wako barabarani hivi wanasimama, pikipiki ikipita, mtu akipita wanamwomba pesa sasa.
Anasimama juu sawa, juu ni sécurité, unaona babandi wanakuwaka pembeni pembeni, ile sécurité iko pale, sigareti haiwezi kosa. Sasa juu niko pale, utaenda utuma chakula inakusaidia pe kuposta.
Okay. Lakini mtu akikataa akisema hana, si mnamwacha anapita.
Anapita.
Sawa, ndio hivyo, ndio station ambayo iko kwenye hii barabara yetu ya taifa nambari 5. Iko na vitu vya ajabu ajabu. Barabara inaharibika, njiani unakuta yani mambo kibao kutoka Uvira kufika Fizi huku ni hivi jasho. Endelea kuangalia Tanganyika TV. Nitafika mpaka kwa John, kiongozi wa sekta ya hii Tanganyika, atuambie kwa nini anaruhusu watu waweke kamba barabarani na kuanza kulipisha pesa. Pia hata kamanda wa jeshi nitaongea naye juu ya hili swala. Asante sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.